Mirihini Football Club, ready to present you a skit on gender based violence. Welcome.
Asubuhi bana sahi. Nioge uso bana. Kafumbi. Asubuhi bado umelala? Tokeni haraka mwende shule. Sasa ni asubuhi wewe bado umelala tu. Tokeni haraka.
Habari asubuhi mke wangu.
Salama sana, sijui yako mke wangu.
Nzuri sana mume wangu.
Naona tukushia wapi sasa hii?
Hata sisi tulishakiti na tulikuwa naomba maji na mimi nioge uso.
Uso. Asante sana mpenzi wangu.
Sawa.
Na hawa vipi bado hao ya nini? Weka honzi.
Baba.
Tokeni haraka nje.
Baba.
Tokeni bana. Ati huyu bado mtu amelala, alikuwa ni wa body.
Bana shulani.
Unalisa.
Watoto wangu, semeni vizuri huko mji mdogo madaktari mtutibu na sisi.
Mke wangu, naomba utulie kidogo.
Kwa nini tena mwanangu?
Nyinyi mnaenda wapi nyinyi wasichana? Mwendo wapi? Sikize niwaambie. Sikia nikwambie. Nataka hawa niwaone waenda shule. Lakini nyinyi wasichana nataka mrudi ndani hapo. Mchukue mitungi muende maji. Mkitoka kwa maji nataka muende shambani. Mkapalilie huko. Ni sawa? Muende shule kutafuta nini? Muende shule kusoma, mkimaliza kusoma mnaoleka tu. Hamleti faida nyumbani kabisa yani. Afadhali wavulana hawa wanakuwa maengineer hawa, wanakuwa mawaziri, wananifaidisha mimi, lakini nyinyi kuolewa tu. Nendeni ndani haraka.
Sio vipi?
Sikiza nikwambie mke wangu, usiniingilie kazi yangu kabisa. Mimi nilikuoa wewe, nilikuweka ndani hapa. Hukunilipia hata mahari wewe. Puzi. Ingia ndani pia wewe haraka. Watoto wangu. Nikasome kwa bidii kabisa huko. Mkimaliza mkirudi, ona mkirudi. Nitawanunulia samaki, manyama, mkule, sawa watoto wangu?
Sawa.
Sasa ndio mkasome kwa bidii eh?
Sawa.
Sawa kabisa. Somesha watoto wa wanaume ndio mambo fresh bana, sio wanawake.
Mume wangu. Mume wangu. Sawa, enda wapi sasa?
Sikiza, mimi naenda kwa shughuli zangu bana, kutafuta nini mambo zangu huko. Kwani unataka nini wewe?
Chakula hapa.
Sikiza kwambie, usiniingilie mambo yangu, sawa? Mimi naenda zangu huko, baadaye nitakupigia simu niekee chakula. Ni sawa?
Sasa tutakula nini sisi hapo na
Tulia, sitaki uniongeleshe mambo hayo mimi. Wewe nende zangu mimi. Ala.
Sawa baba. Mimi mkasome lakini.
Wasimameni, simameni. Haya. Nataka kuanza kusoma, sawa? Kwa hivyo kuna nyinyi wawili, mbona mmechelewa kufika darasani? Wewe mkachote maji? Ndio. Ndio mje shule? Ndio. Mami yenu hakuwa. Alikuwa. Sasa unaongea alafu unacheka. Ha? Na wewe?
Nimekaa nimebadilisha.
Haya. Alafu mbona hawa hamkwenda shambani nyinyi wawili?
Sababu tuko waume.
Kwa hivyo nyinyi waume hamwezi enda shambani? Hapo nyumbani kwenu kuko na shida. Sawa, nitapitia huko nije naona na mzazi wenu, sawa?
Sawa.
Haya. Kaeni tusome kitu kwa dakika kidogo. Haya, somo moja ambalo linahusiana na mambo ya gender. Sawa? Gender ni jinsia. Kwa hivyo kuna jinsia ya
Wasichana.
Jinsia ya kisichana, nyingine jinsia ya kivulana. Ni sawa? Kwa hivyo kama familia ama kama jamii, kuna wasichana na wavulana wawe sawa. Ni sawa? Kwa hivyo wewe mvulana unaweza enda chota maji, siku nyingine ukaenda shambani, ukaenda lima. Alafu msichana unaweza hata enda chunga mifugo pia. Ni sawa? Alafu wasichana wanaweza cheza mpira, wavulana wanaweza cheza mpira. Kwa hivyo hakuna kazi ya msichana wala kazi ya mvulana. Kwa Kwa hivyo hizo familia zetu hizo itabidi tuzifundishe ili zijue ule umuhimu wa kila mtoto. Ni sawa? Haya, mimi saa hii sina mambo mengi, tuende nyumbani. Wakati mwingine tutaendelea kusoma. Ni sawa?
Nipigie mke wangu kidogo. Hello.
Hello?
Hey, sikize kwambie mke wangu. Sahihi narudi nyumbani. Nataka unipikie nyama choma huko na kuku fresh. Nikifika hapo nakula tu. Sawa sawa sawa.
Sasa mume wangu wewe, mbona hapa nyumbani? Hapa hapa hakuna cha pesa yoyote rupia, hakuna mtu hata anasema nyama choma sijui uongo.
Sikize kwambie mke wangu. Wacha kusema tu sikuweka pesa wala sikuweka nini. Nataka nikifika nyumbani nikute kila kitu kiko tayari, sawa?
Sawa basi, utatafuta nini? Maana hapa hakuna kitu hapa.
Ah. Mke wangu.
Semaje bwanangu?
Nini? Ni nini nakwambia ni nini?
Sote wewe na watoto wangu hao wametoka shuleni.
Sikiza nikwambie, nikwambia nini mimi? Nimewapa kazi hawa. Kahonzi na Sidi wote wapakare kazi wa kwenda maji, wakifika waende mashambani. Lakini huyu hawa wanaume wangu hawa waende shule. Lakini mimi huu uko nani ni bwege kabisa yani ukaruhusu waende shule. Si ndio?
Mimi nimedhani
Sikiza kwambie mimi kama hunisikizi mimi leo ndio utanitambua leo.
Nini kuna nini?
Sikiza kwambie mzee.
Aha.
Hawa vulana hawa vulana wangu hawa ni vijana wangu hawa.
Ah.
Niwaambie waende shule.
Ah.
Lakini hawa wasichana waambie waende mashambani, wengine waende maji kwa sababu ukimfundisha mtoto wa kike baada ya hapo sasa anaoleka tu hawa.
Ah. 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 Ah.
Hawaleti faida yoyote katika nyumba. Kwa maana nikamwambia waende mashambani ili hao jamaa waende shule, sababu hawa watanisaidia hawa mbeleni, watakuwa mawaziri kabisa wa vijana, lakini wale wataoleka tu hao.
Ah.
Shida gani kusomeshwa, wapoteza pesa tu ya bure? Lakini huyu mwanamke huyu
Ah. Hakuna haja na vijana.
bali sana wewe mzee, ningewaumiza kabisa.
Ah, poleni. Hawa ni watoto wa nani hawa?
Watoto wangu.
Na hawa
Wangu pia.
Huyu
Ni mke wangu kabisa, kipenzi changu cha roho.
sasa huyu wale ni watoto wake, hawa ni watoto wake. Wewe pia hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Ni sawa?
Hivyo.
Alafu ujue siku hizi kazi nyingi wasichana ndio wanafanya. Unasikia? Si hata hapa dispensary yetu hapa karibu, yule ambaye anatibu pale si ni mwanamke?
Mwanamke.
Na hao wako ni
Wanawake pia.
si huyu alizaliwa akawa mdogo kama hawa na akasoma ndo akapata kazi.
Ndio.
Kwa hivyo hawa pia ni wafundishe na watapata kazi pia, wakusaidie wewe. Kuolewa, lakini watajua tuko na wazazi wangu nyumbani, watakumanishia pesa. Hiyo itakuwa ni mbaya pia. Alafu wakiolewa unapata mahari ambayo ni kubwa, maanake zile ambazo uliwafundisha. Ha? Kwa hivyo hakuna haja ya kuwadhulumu, hawa ni watoto wako.
Kumbe sikujua.
Ha? Kwa hivyo hawa watoto wavulana na wasichana watoto wako wakuze vizuri, maanake vile umefanya ungemuumiza huyu akaenda shtaki, ungekuwa umefanya kosa kubwa sana, na huyu hata anaweza kufunga maisha marefu sana.
Sikujua, nilikuwa kwenye kampeni kabisa. Naomba msamehe, naomba msamehe. Sikujua kabisa. Nilikuwa kwenye kampeni kabisa. Mzee. Kampeni kabisa nilikuwa.
Haya.
Kumbe nyinyi mtanisaidia mbeleni kabisa. Naomba mnisaidie kabisa.
Haya.
Nashukuru kabisa kwa kunipatia nini mawaidha haya mazuri, mashauri mazuri ya kujenga moyo kabisa.
Haya. Haya, someni kwa bidii, sawa? Someni kwa bidii. Haya, wewe mama pia nawe baki salama na familia yako vizuri, sawa?
Sawa.
Sawa.
Karibu basi mzee wetu, karibu sana kwa mawaidha yako kabisa. Karibu hapa tupumzike hapa ndani.
Sawa, hakuna shida. Mimi vile nimemwona kwa shule wako sawa. Hivyo sawa.
Sawa, ingia ndani watoto wangu wazuri.
Haya, kamini.
Asante mpenzi wangu.
Stand against gender-based violence.
Oi mem, oi.
Stand against.